Ambao wanafanya jitihada kusaidia watu ambao hawajiwezi, watu ambao wana changamoto, na Mwenyezi Mungu anaingiza nguvu zake pale. Anatueleza, na chukua hatua moja, mimi nachukua hatua 100 nakamilisha. Kwa mimi nitamkaribisha Bwana Subramanian, atazungumza Kizungu na mimi nitajaribu kadri ya uwezo wangu kutafsiri yale maneno amesema. He takes cater for all the issues arising in the community. So with a short introduction, I will ask you to introduce yourself, give a short blessing, and then I'll try my best to say it in Kiswahili.
Okay, good morning, everybody. Mr. President, thank you very much for bringing all these people together here. And I want all of you to know the reason we are here today is because Allah loves you. And Jesus loves you too. So we're here because your God loves you and He sent us here as divine instruments to save you. We know this is an area where people are in need. So with our master and our guru, our God who is Bhagavan Sri Sathya Sai Baba, we've come here to love you and save you. Okay?
Anavyosema mgeni wetu Bwana Subramanian Naidu kwamba madhumuni ya sisi kufika hapa sio kwamba, unajua mara nyingine Mwenyezi Mungu, Allah, Bwana Yesu au Mungu yote ambao tunamwamini sisi anatusukuma mbele kwamba nendeni kafanye mwema jamii. Hapo ndio kazi ndio inaanza. Kwa hivyo amekuja huko kutoka Afrika Kusini kule kuja kututembelea yote sisi hapa na kutueleza kwamba Bwana tuwe na mapenzi, tuwe na tunashirikiana wenzetu, tunakuwa na moyo wa kusaidiana. Ndio ameleta hiyo kwa hiyo kazi. Amesema Allah anatupenda, Bwana Yesu anatupenda, ndio maana yake kazi hiyo. Hakuna kitu chochote kingine kinafanyika bila Mwenyezi Mungu kutoa ruksa yake.
Yeah, all of you all must have implicit faith in the God that you are praying for. You all must have faith, because if you got faith, God will take care of you. Allah will take care of you. Jesus will take care of you if you have faith. So all of you all must pray all the time. Pray to your Lord to help you and to provide for you, take care of you, and pray that your God must give you all good health, peace, and happiness. All right.
Taarifa ni kwamba sisi binadamu hatuwezi kufanya kitu chochote bila Mwenyezi Mungu kuwa na sisi. Hata hiyo hewa ambayo tunapumua ni yake. Haya matunda ambayo tunaona ni yake. Kwa hivyo lazima tuwe na imani 100% kama Mungu, Allah, Bwana Yesu yuko na sisi na anatusaidia, anatuongoza. Katika moyo wetu tusiwe na taarifa zile hisa ya chuki au kusema dhidi ya binadamu mwingine. Tuwe na mapenzi kumuona kila bwana na kuheshimu. Kama mara nyingine sisi Waislamu tunasema asalamu alaikum, tuna Muislamu, tunasali kwa Allah mwenyewe, tunamsalimia yeye. Bwana Yesu asifiwe, tunamsalimia, tunamsifu yeye. Kwa hivyo haya ni muhimu sana kwa sisi binadamu. Tuwache mambo hayo ya kuchukiana, tuwache mambo haya ya kuleta vitu vyote vingine ambavyo mawazo yetu inatawala na shetani, tuwapinge, tumwachie Mungu ndio atuongoze.
So all of us that are here, we belong to the Sri Sathya Sai Global Council of Tanzania. And on behalf of all our members here, we want to thank you all very, very much, because you all are giving us an opportunity to serve you. So we want to thank you very much, and we pray that Allah, Jesus, blesses one another of you all the time. May God give you all the blessings that you need. Okay, just remember our teachings is love all, serve all, help ever, hate never. So we came here to love you, we came here to serve you, and we must thank God for giving us the opportunity to come here and serve. We want to thank one and all of you for giving us this opportunity to serve. Thank you very much.
Mwenyezi Mungu Allah na Bwana Yesu ametupa fursa leo kufika hapa kwenu, na hiyo ni muhimu sana.
Ni anatuonesha jinsi mapenzi na vile kushirikiana na jamii inatakiwa ifanyike. Kwa hivyo sisi tunakushukuru nyinyi wananchi kufika leo hapa kutupokea sisi, na sisi tunashukuru sana kwa Allah na kwa Bwana Yesu kwamba ametupa fursa kuja kukusaidia jamii, na hiyo isiwe kitu cha la leo kesho. Tutafanya kila jitihada kufika hapa ili tuweze kupunguza hayo matatizo ambayo na changamoto ambao wananchi wetu wanayo. Hakuna kitu ambayo itashindikana mbele ya Allah na Bwana Yesu. Yote hayo ni kazi ya Mungu, na tunatakiwa sasa make Mungu bila nyinyi binadamu itakuwaje sasa? Hatuwezi kufanya hiyo kazi bila binadamu. Binadamu ndio wanatupa nguvu na changamoto kusaidiana na jamii, na hiyo ndio kadri wetu kutoka Global Council ya Sai Baba ametuita kwamba tufanye hiyo kazi. Huyu mwenyekiti wetu Bwana Natumal Sajinani, bila shaka mmemfahamu, ana kiwanda chake cha bora, anatengeneza ngara hizi viatu, na yeye alikuwa kipaumbele kwa muda mrefu, yeye na mke wake Mama Mohini hawa tangu mwaka 1975 walikuwa wanafanya hiyo kazi kadri ya uwezo wao. Mishahara yao ilikuwa midogo sana, lakini mara moja mara mbili kwa wiki walikuwa wanapika mchele, mchicha, maharage, mikate kadri ya uwezo wao kuja kusaidia jamii. Na leo hivi imekuwa kitu ambayo inafanyika pale Uhuru Mchanganyiko Primary School. Kuna watoto 120 ambao hawezi wengine kusikiliza, wengine wana changamoto ya kutembea. Tunawashirikiana nao kusaidiana nao kupitia municipality ya Ilala kwa tangu mwaka 1992 mpaka leo. Wengine wamekuwa wakubwa, wameolewa, wameoa, wana familia yao, lakini bado wanamshukuru huyo mzee. Kwa hivyo kitu kama hiki ni muhimu sana. Sisi binadamu tunatakiwa tushirikiane, tutoe upendo. Bila hivyo hakuna kitu kinafanyika vizuri. Tunaweza kuwa na machangamoto chungu mbovu, lakini tukitoka hatua moja, Allah Bwana Yesu anachukua hatua zingine. Please say a few words.
Habari ya asubuhi. Salam alaikum. Salam alaikum. And Bana Bill Bali say many things about me, but I am mimi hapana iko mimi mtu dogo. Yote Mungu na kama nasema kama we fanya kazi hii, ruksia huyu hawezi fanya kazi namna hii. Sisi iko 120 blind school. Sisi kwanza sisi saa ile nachukua 1976 iko toto 10, sasa iko 120 and kila kitu sisi nanipa. Sisi very thankful ya municipal hawananipa sisi and naendelea ile school. Kila mtu napata chakula, kama nataka kwenda mbele nasoma, nasaidia vile vile medical, kama iko gonjwa nini nasaidia. Wote hapana sisi peke yake, ingine vile vile watu nasaidia sisi pia. Na shukrana hawa kama vile vile nasaidia sisi pamoja, nafanya kazi leo nakuja every 6 months sisi iko hapa. Watu mingi nafahamu sisi nakuja hapa, sisi napenda and leo nakuja bosi yetu nalete hapa, naonesha kama kazi sisi nafanya gani. Thank you very much and we wote iko hapa, mimi na furaha Mungu napeleka sisi nasaidia wewe. Asante sana. Thank you.
Nimeweka Mungu mbele. Ameanza hii kazi muda mrefu sana, lakini alikuwa hajatangaza wala alikuwa haja kuonesha. Wakati unamsaidia mwananchi au mwanadamu mwenzako, unamsaidia Allah. Vile vile inafika moja kwa moja kwa Bwana Yesu na kwa Allah. Kwa vitu kama hivi tunatakiwa tufanye kadri ya uwezo wetu, lakini tuifanye kwa bidii, kwa mapenzi. Kwa hivyo
Mimi leo mimi iko 92, wote blessing yako wote nanipa leo mimi iko 92, hakuna gonjwa, kila kitu naona wewe.
amefika umri wa miaka 92 huyu mzee wetu huyu. Kwa hivyo anashukuru sana kwa mapenzi yenu kumwombea, na bado anatembea.
Sasa wote dua napata dua yetu. Bas.
Ndugu zangu, mimi sina mengi sana ya kuongea, lakini kikubwa zaidi nipende kuwashukuru sana, lakini pia bwana mkubwa alikupongeze kwa miaka 92, si jambo dogo.
Ni jambo kubwa. Mungu akuweke na azidi kukuongezea uhai zaidi, kwa sababu naamini umefika hapo kutokana na moyo uliokuwa nao wa kujitolea na kujitoa kusaidia jamii yenye uhitaji kama hivi. Nawashukuru sana sana. Nakumbuka sasa hivi miaka 5 nilivyokuwa mwenyekiti iliisha, mlikuwa mnakuja kila mwaka kutoa msaada kwa hii jamii. Bado mpaka leo tuko pamoja sambamba na mimi. Nawashukuru sana sana. Wananchi wangu, niwaombe sana, kidogo mtakachopewa kila mmoja ashukuru, lakini pia aende akazidi kuwaombea wazee waendelee kuwa na moyo kama huu, waendelee kutusaidia, waendelee kuwa na sisi siku zote. Nawashukuru sana mheshimiwa, tuko pamoja kwa muda mrefu. Jambo la mwisho ndugu zangu, bado nataka niwahimize tu, mwezi wa 10 kuna uchaguzi. Twende tukachague mama yetu Samia, tumpe mitano tena. Niombe sana sana hao wenzetu wa no reform waache waendelee na no reform, lakini sisi tusonge mbele, twende tukafanye uchaguzi wa maana, tumchague mama yetu, lakini pia tumpe na wabunge na madiwani watakaoweza kutuletea maendeleo. Kwa machache hayo nasema asante sana na washukuru tena kwa mara nyingine. Karibuni sana mtaa wa Azimio, kata ya Mabibo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Domitila Henry Chuma. Kwa kusema ule ukweli, kutokana na tukio kama hili sisi tunafurahishwa nalo sana. Sio mara moja, ni mara nyingi tu inatokea. Tunamshukuru Mungu kwa wale wote wanaotukumbuka na bado tunawaombea wazidi, Mungu azidi kuwatia nguvu na waendelee kutukumbuka. Ni hayo tu.
Mimi naitwa Laute Anthony Mbagu, mzaliwa kwetu Morogoro. Mimi nawaombea heri, naomba heri.
Tunawashukuru alhamdulillahi kwa siku ya leo. Kama tulikuwa hatujapata riziki, natumaini leo tunashiba alhamdulillahi. Mwenyezi Mungu awazidishie, muendelee na mchangamoto kama huu. Mimi naitwa Zuena Shabani Keba, tu wa Kigoma maskini. Asante.
Naitwa Hamadi Stamili. Mimi nashukuru kwa msaada unaotoa kila mwaka, na Mungu awazidishie mtoe kila mwaka.
Naitwa Nuru Hembe. Nashukuru sana kwa hii misaada mnatugaia kwa kila ninapojaliwa. Kwa hiyo asanteni sana.